Katika sura ile ya 3. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3. Na ujumbe wetu ambao tutakimbia nao haraka haraka, tunaposema lango kwa Kiswahili chepesi ni kama lile lango letu kuu la bandari yetu ya Dar es Salaam. Bandari yetu ya Dar es Salaam ndio tunasema lile ni lango kubwa ambalo linapokea mizigo ya Zambia, linapokea mizigo Malawi na nchi mbalimbali huko, lakini mizigo yote inapitia kwenye lile lango lile la Dar es Salaam. Yako malango madogo Mtwara, Tanga, lakini lile ni lango kuu. Lango lingine ni lile lango la kuingilia sokoni Kariakoo, kwa wale ambao washawahi kwenda pale. Kuna lango kubwa la kuingizia mizigo kule chini sokoni Kariakoo, lile lango. Kwa hiyo ujumbe wangu unasema, Bwana nifanye kuwa lango la baraka. Malaika wa kanisa la lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu. Aliye mtakatifu. Chukua hiyo pointi. Aliye mtakatifu ni moja, ni Yesu. Aliye wa kweli. Aliye wa kweli hakuna mwingine, ni Yesu. Hebu sema Yesu. Sema tena Yesu. Aliye na ufunguo wa Daudi ni nani tena huyo? Tunarudia pale pale. Yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye ni nani? Rudia tena. Ni nani? Rudia tena huyo. Naye afunga wala hapana afungaye ni nani tena huyo huyo? Yesu. Mambo matatu hapa ya kujifunza kwa haraka haraka. Moja, huyu ana ufunguo. Ufunguo ni mamlaka, ni uwezo. Bwana nifanye kuwa lango. Kuna ambaye ana uwezo wa kukufanya wewe kuwa lango la baraka zake Bwana, na ana ufunguo huo. Sasa huyo anasema na mambo mawili makubwa. Moja, anasema anaweza akafungua. Akifungua hapana mtu akufunga. Na iwe kwako katika jina la Bwana. Huyu hazungumzii darasa, hazungumzii shule ulionayo. Anasema hivi, nikifungua hapana anayeweza akakufungia. Na akifunga hapana wa kukufungulia. Yeye ndiye ana mamlaka hayo pekee yake. Unge au afungue? Wanaosema afungue, na mimi nimo katika jina la Bwana. Vijana semeni amina. Wa kiume semeni amina. Hili somo ni wanasema we lay foundation. Hii tunaulaza msingi chini. Nisikilize sana. Kufanyika kuwa lango la baraka za Bwana, haijalishi umezaliwa kabila gani, ukoo gani, wamekusemeaje wewe, darasani yalikubalika au hayakukubalika. Achana na hayo, nisikilize mimi, tunyooshe mstari kwanza kimungu. Amen. Amen. Wote mnaweza mkawa mnachimba dhahabu eneo moja. Mimi mchungaji nani, mzee wetu Mlema Talimu, mzee Talimu. Mimi ni mchungaji. Sababu napoanza Tunduma pale, Tunduma yenyewe ndo Songwe yenyewe, mkoa. Na unapofika pale Tunduma unakwenda na ile barabara ya Sumbawanga hiyo. Zamani kama tuna alafu ndo tunaingia, lengo ni kwenda kule kwenye Ziwa Rukwa. Amen. Sasa mimi hii Chunya hii ela sasa Miembeni, maana dhahabu nimechimba.
Dhahabu ni kwa mule mote ni nyumbani ni kabisa. Sasa mnaweza mkawa mnachimba wote dhahabu, lakini unashtuka mwenzako hapa hapa. Jamani, sisi kwetu dhahabu mtu akizifumania, hatusemi kafumania, tunasema ameibuka. Yaani kwa ghafla mtu anakutana na dhahabu mpaka watu wanachanganyikiwa. Wengine wanachanganyikiwa. Zamani zilikuwa ziko juu, sasa hivi wamezimaliza za juu, sasa ndo wanadilili kwenda chini zaidi. Na tu tunakuona hivi hivi hivi. Yaani ukaibuka from nowhere, unaibuka tu hivi. Jamani, mbona hivi ni pale pale kwa mchungaji Jose huyu mtu anaibuka. Tunakwenda kuibuka katika jina la Bwana. Haijalishi umri umestaafu, haijalishi imebakia mwaka mmoja kustaafu, hadi sikilize mimi, kuna kuibuka katika jina la Bwana. Kwa hapa nasema Bwana nifanye kuwa lango la kupitishia baraka zangu. Amen. Jamani, amina. Kwa hiyo kupitishia baraka zako. Haya, sasa huyo mtu huyo ambaye Mungu anataka ampe ufunguo wa kufungua, yani anataka amfungulie. Huyu mtu sio bure. Yani anasema mimi nina ufunguo wa Daudi. Yani leo kama ulifeli darasani, hata kama ulifika la nne ulifeli. Ulifeli. Leo naomba kaka mtihani usifeli. Mimi sura kwa sura. Hata kama sura yangu haitakunogea sana, itazame tu kwa leo, kwa bahati mbaya uchukue kitu kizuri, sura yangu utaniachia. Sema amen katika jina la Bwana. Naweza nisilipe kwako, lakini ninayatoa moyoni kwa Roho Mtakatifu yakakulipa. Hebu haya yakulipe, sura yangu achana nayo. Sema amen. Sasa huyu anayekwambia anataka mpe mlango uliofunguliwa huyu bila sifa yoyote, haiwezekani. Mzee Tarimo, nitakutaja uniwie leo, nitakutaja sana kwenye somo hili, na ninapokutaja natengeneza saikolojia, tufute yale, tufute yale. Si unajua kuna vitu fulani umevipakia pakia. Unajua unapokutana na madaktari wale watu kutokana na wanaonana na watu wa kila aina, kwa hiyo faraja yao iko mbali, kwa hiyo wanapasua tu kuongea. Na ni vizuri wafanye hivi ili tuelewe. Kwa sasa nataka ninapokutaja haya ya kuingia tufute yale, maana imani huja kwa kusikia. Amen. Sasa huyu ana sifa huyu. Mstari wa 8 anasema hivi, kwa kuwa anataja sifa zake sasa. Kwa kuwa anataja sifa zake. Moja, una nguvu kidogo. Aha. Hiyo moja hiyo. Una nguvu kidogo. Ehe. Nashukuru Yesu, asante kama nina nguvu kidogo. Ya pili, nawe umelitunza neno langu. Ah. Nimelitunza neno. Ya pili hiyo. Ya mwisho, wala ukulikana jina langu. Ana sifa ngapi huyu? Watu wa Mungu, ana sifa ngapi? Yaani mko vizuri sana. Nipe sifa ya kwanza ya huyu anataka kufunguliwa mlango.
Ana nguvu.
Ana nguvu kidogo. Ya pili?
Alitunza neno.
Hiyo ya pili sijasikia.
Alitunza neno.
Amelitunza neno lake. Ya mwisho, Hakukana.
Hakulikana.
Kwa hiyo tuna ambao hawana nguvu kidogo, na pili wamelikana neno lake. Maana si kuna chanya na hasi, si kuna jumlisha na toa, vyote vipo. Kwa wenye sifa hizi, nguvu kidogo, ile nguvu kidogo hawana. Melitunza neno, wengine neno hawajalitunza, wala wakulikana jina lake, wengine wamelikana jina lake. Sasa kwa leo kitabu cha Ufunuo wa Yohana tuna Achana nacho. Tunapoachana nacho tunaondoka na sifa zetu ngapi? Tunataka tumtafute mtu huyu mwenye hizi sifa tatu ili Bwana mfanye kuwa lango la baraka zake. Tumtafute. Na mpaka asubuhi ya leo kwa dakika chache tutampata.
Amen.
Tumtafute tusimtafute?
Tumtafute.
Kwa sababu ana sifa hizo tatu. Tumtafute mpaka tumpate. Tutampatia wapi? Yesu alipokuja kusimika huu ulimwengu, pamoja na maeneo yote ya kusimika huu ulimwengu, naye aligusa kitabu cha Ufunuo wa Yohana akamsemea mtu. Yesu alimsemea wapi? Fungua Mathayo 13. Mathayo 13. Lakini hapa hayuko peke yake, ana wenzake. Si tulisema analishika neno langu? Sasa kuna wale wasioshika, nao tutakwenda kuwaona pale. Hakulikana jina langu. Kuna wale walioshika jina lake, nao tunawakuta. Kwa hiyo kwa ufupi tutawaona wote, alafu tutamchukua yule ambaye Mungu anataka kumfanya kuwa lango lake, tutatembea naye.
Amen.
Nisaidie kusema amen. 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 Naomba unisikilize kwa uaminifu kabisa. Yeah. Mathayo 13. Maandiko ni haya. Katibu wangu mtunza hazina. Hebu soma Mathayo 13 kuanzia mstari wa kwanza.
Mathayo 13 mstari wa kwanza maandiko yanasema, siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni, wakazila.
Wakazila.
Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota, kwa udongo ukakosa kina. Na jua lilipozuka ziliungua. Na kwa kuwa ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100.
Ambavyo maandiko ya kizamani yanaifafanua Biblia, yanataja mazingira, yanataja eneo, yanataja mwandishi, yanataja kabila lake, yanataja tarehe, yanataja makusudi, yanataja vitu chungu mzima. Wanakubaliana wote kwamba huu mfano Yesu aliyoongea alikuwa anaongea mahali popote penye kundi la watu. Mahali popote penye kundi la watu hapakosi kundi la watu hawa wanne tuliowasoma. Amen. Amen. Yaani hata hapa kundi hili lipo. Twende mkutano nje, kundi hili lipo. Twende pale kwa askofu, twende pale kwa nani, kundi hili lipo. Ndiyo maana leo Jumapili si tumekutana?
Amen.
Jumatano tutakutana.
Amina.
Ijumaa tutakutana.
Amen.
Jumapili ijayo tutakutana. Kwa nini? Kwa sababu kila tunapokutanika kuna mabadiliko ya mazingira, kuna mabadiliko ya makundi, kuna kukua kiroho, kuna kumfanania Yesu. Maana yake tunakuwa na kubadilika siku hadi
siku.
Amen. Amen. Jamani, amen. Amen. Sasa Yesu aliposimama kusema mfano huu, alizungumza mfano juu ya mpanzi. Mpanzi ni mtoa huduma ya neno kama hivi ninavyotoa neno. Si sawa jamani, eh? Mtu anayehutubu kwenye mimbari au kwenye madhabahu au wanasema pulpit. Anatoa neno. Au ni mzee wa kanisa amesimama, mchungaji nani, anatoa neno. Anasema huyo mtoa neno alifananishwa na mpanzi. Ila wakati anatoa neno Yalitokea makundi manne. Sema amen. Jamani, nimekuja hapa tuyatazame makundi manne haya, alafu tuchukue lile kundi moja, tunasema Bwana tufanye kuwa lango la baraka. Kitu kidogo tu Mungu alichokiumba kwa wanadamu. Wanadamu wana kanuni ya kubadilika. Mtu anaweza akawa kwenye kundi fulani, baada ya basi anakubali, anasema hapana, kwa ukweli huu mimi nabadilika kutoka kundi hili sasa naingia kundi hili. Amen. Mimi sikuokoka kwa injili kali sana. Mimi niliokoka, mhubiri mmoja alinifunulia tu andiko kwamba je, hamjui kwamba walevi, wazinzi, waasherati hawataurithi ufalme wa mbingu, jusi na kadhalika. Si mnayafahamu hayo maandiko eh? Mimi nilikuwa Mroma. Nilikuwa Mroma kabla sijaokoka. Sijaja kwenye imani yenu ya Assemblies of God nzuri ambao mnamuomba Mungu anashuka. Sasa nikamwambia soma tena kitabu kakipengele haka, nasema hiki ili ujue kwamba binadamu ni mwepesi kubadilika. Anaweza akawa kundi hili, akisikia neno anabadilika anakwenda kundi hili. Ndio maana natoa mfano huu. Amen. Nikamwambia soma, akasoma lile andiko tena. Nikamwambia hapana, sikiliza. Mimi nilikuwa na mwalimu wangu wa dini alikuwa na nywele ndefu. Alafu naye alikuwa mrefu sana. Alikuwa anasoma Injili ya Yohana sura ya 15. Sasa pale pana andiko, hiyo Biblia uliyoishika, ukisoma lile andiko kama likiwa sawa sawa na lile la mwalimu wangu wa dini, basi mimi naokoka. Soma Injili ya Yohana 15, akasoma. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Niliposikia hayo maneno nikakaa chini nikaanza kulia. Basi muda sio mrefu, kumbe Biblia ile ile aliyokuwa anasoma mwalimu wangu wa dini inakataza watu wasinywe pombe, na amekuja kunisomea leo hapa. Nimekunywa muda mrefu, nililia sana, nililia sana. Toka siku hiyo nikaokoka. Sikuwa na mambo mengi kama ambavyo wewe umesumbua wahubiri kila eneo. Ulihubiriwa Mwanza wapi? Wakakuhubiri Korogwe wapi? Kunashikwa na mikono utafikiri punda anataka kubebeshwa mizigo ndio ukaokoka kwa nguvu. Acha kutesa watu wewe, acha masiara wewe. Jambo moja tu, wewe ni mwenye dhambi, unastahili kuokoka basi. Unasumbua watu kuokoka utafikiri nani mwe? Hebu acha masiara namna hiyo bwana. Hebu mwangalie rafiki yako, mwambie acha kutesa watu bwana wewe. Nataka kupeleleza wokovu, kupeleleza, kupeleleza. Wewe swala ulikuwa mwenye dhambi, wewe okoka basi imeishia. Sema amen. Mpaka leo nimeokoka. Sasa makundi haya manne yamefafanuliwa pia vizuri na vielelezo. Yule rafiki aliyekuwa anaimba kwaya hapa yuko wapi jamani? Huyu ni Bless. Si mnajua baraka kwa Kiingereza ni bless eh? Si sawa jamani eh? Haya, haya. Na huyu awe nani? Huyu ni Pendo. Pendo eh? Si sawa jamani eh? Haya. Huyu awe nani huyu? Tena majina basi haraka, mbona mnachelewa? Huyu awe nani? Ah, Baraka ashakuwa huyu. Huyu Bless Baraka, huyu Bless, huyu Pendo. Huyu Amani eh? Kila kitu kwake ni amani eh? Kila kitu kwake ni amani, ni ewala eh? Haya. Haya, nipeni na huyu. Lifanane na eh? Leteni lingine. Anaitwa nani? Mr. Sijani wewe. Na umekaa vizuri. Pendo eh? Ah, blessing. Haya. Hebu tusomee kundi la kwanza.
Mathayo 13:18.
18.
Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi.
Sawa,
Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyu ndiye
Ni yule wa kule mwanzo. Anaitwa nani? Hili kundi ndo lile lililopandwa karibu na njia. Sifa zake ziko wapi? Soma kwanza pale mwanzo. Huwa wanalisikia neno, sawa? Alafu baadaye hawaelewi. Si ndivyo tulivyosoma pale? Hebu usome tena, tuende kwa pamoja. Kuna ubiri wetu kwa pamoja. Wa 18, 18 tushuka hapo.
18 mstari wa
13 mstari wa 18 pale pale ulipokuwa unasoma.
Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake.
Wafalme asielewe nalo.
Huyu ndiye aliyepandwa karibu na njia.
Hao huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Maana yake neno linaweza likahubiriwa, anapuuzia. Yaani kutokuelewa. Nani ni mwalimu hapa? Mwalimu by professional. Hebu simama. Jamani, muni kuelewa. Hivi anakuwa tunaposema huyu haelewi, tuna maana gani?
Aelewe maana yake inawezekana awe makini katika kumsikiliza mwalimu,
Awe makini katika kumsikiza mwalimu, twende tena.
lakini pia inawezekana akawa mzembe tu,
Akawa mzembe, twende pia. Tirika, mbona kuja vizuri? Akawa mzembe, afuatilii yale mwalimu anayomwambia, azingatii, mvivu, ana simu anaperuzi, yuko kwenye mitandao muda wote.
lakini azingatii, mvivu.
Huyo ndio tunaitwa ni kundi la kina Sijali. Hili hapa tulilonalo. Hilo ni kundi la kwanza ambalo limo kanisani, kundi la kina Sijali. Na ninaposema mambo haya, naomba niwe naongelea vitu viwili, mchungaji unipe kibao. Na nimevikuta hapa mnavisema. Umesema wenye zaka, njoni. Alafu kasema wenye maendeleo, basha, njoni hapa. Sawa eh? Naomba niongeze kitu kimoja. Nimesikia hapo naongea kwamba palikuwa na vijana wanne na wote tumewaombea mahali hapa na Bwana wote amefanya. Hawa lazima walete limbuko, wasiingie kwa kundi la kina Sijali. Na limbuko, mama yule aliyetoa shukrani yuko wapi? Mamangu alikuwa hapa. Ulipeleki kule unakokwenda kusali, linakuja kwa baba aliyeomba. Jamani, sawa sio sawa? Kwa sababu kwanza yule hakujui, ndio wewe ni mgeni unafika. Kwa hiyo limbuko lile litakuja hapa. Sasa mambo mengine hayo sijui zaka shukrani nini, hiyo mtaelewana na baba mchungaji, mimi simo. Lakini limbuko lifike nyumbani, na likifika hapa litafika kwenye kikapu. Taratibu za kikanisa zinajulikana zenyewe zikifika mahali hapo. Sawa jamani? Ili usiwe kwenye kundi la kina Sijali. Sasa kundi la kina Sijali, hawa kundi la kina Sijali mchungaji, hawa hata kwenye zaka ni tatizo. Naongea kama askofu niliyepita makamu, naongea kama mchungaji mbobevu wa siku nyingi, naongea kama mshirika niliyekaa kwenye ushirika muda mrefu, naongea kwa uzoefu wa aina mbalimbali, lakini naongea kama mtumishi wa Mungu ambaye niko madhabahuni katika madhabahu ya watakatifu. Kundi la kina Sijali hili ni matatizo. Hawa zaka ni wababaishaji hawa. Mwisho wa mwezi hawa, mwisho wa mwezi Suzi, ni wale ambao ulisikia neno alafu kwa sababu ya kutokuzingatia kama alivyosema teacher, na kutokuwa makini, na kutokuliweka moyoni, na kutokuliweka kwenye vitendo, wanalipuuzia. Alafu anakuja yule mwovu ananyakua hata kale kaliko kadogo, anakanyofoa kanaondoka. Akifika hapo angalii bahasha. Nitoe mfano mmoja. Baba mmoja aliokoka, alikuwa mtu mzito, anajenga barabara huko Lindi huko.
Wale wanasema makosata sijui wana majina mengi kosata tata. Oh, ndio. Tena we baba we, toa zaka. Mnajua nyinyi washirika mkiwa hapa, nyinyi ndio mkono wa Mungu kwetu sisi, hatuna mkono mwingine. Nasema tena, hatuna mkono mwingine wa Mungu, ni nyinyi. Unanielewa? Nisikilize kwa makini, nitaongea kwa uchungu na kulia nitalia na kucheka nitacheka. Na ukiona nacheka nacheka kwa sababu yako, na ukiona nalia na kulilia wewe. Yule baba alikuwa kwenye kundi hili. Haya, we baba toa zaka, we baba we. We baba toa zaka. Hapana, mimi nikipiga hesabu naona CNA, nikipiga hesabu maneno mengi. Kajaa mtu mwenyewe kama baba hivi kajaa kama Tyson hivi kidogo. Mimi nikasema niingize mfukoni mwa mtu nimnyang'anye hela yake. Siwezi, siwezi. Lakini yuko wa Galilaya, tukipiga magoti anaishi. Yuko wa Galilaya, wako kule. Sasa wako kwenye gari ndogo hizi kama za wakuu wa wilaya hizi nyeupe hizi. Hizi Land Cruiser zile za mikonga zile. Wako kule ndani gari ya kazi, wako wanne. Sawa. Ile gari yao inakimbia wangu wangu. Si mabosi, maafisa, mainjinia. Kwenye kona sasa zinafika kwenye kona hivi. Wakakutana na lori, nalo liko wangu wangu linakimbiza kupeleka kifusi site. Nalo lori liko wangu wangu. Sasa hiyo dereva sasa akaligeuzia gari kwa yule mshirika wangu. Lori likapiga kule. Likasalaluka. Likasalaluka tena. Mshirika wangu ili bega hili likavunjwa njungwi njungwi, likachomoka chomo. Huu mguu wa kulia mwenye mwenye. Tumpeleke Lindi itakufai. Tumpeleke wapi Dar es Salaam? Nikapigiwa simu, mchungaji, mshirika wako rojo rojo, ngoyo ngoyo, mwemwe mwemwe. Nikasema sasa tu tukaweka mkono moyoni, nikasema nakushukuru Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Vitu vingine Mungu anatusaidia, mnazidi kuwa wagumu mno. Acha tusaidie Baba. Acha tusaidie Baba. Maana tunaposema hizi sadaka mkileta hizi, wazee wa kanisa wanajua, wala hatuli zote. Watu wa ministry ndo wanapaparua zote. Maana wenyewe ni maaskofu, wenyewe ni makardinali, wenyewe ni vyote, ndani ya vyote ni wao. Sisi hapa zikifika miongozo iko chungu mzima. Mara umesheni, mara 5%, mara asilimia ngapi, mara asilimia, mpaka mchungaji aje apate hapo jasho linamtoka. Mtu mmoja alijisemeaga kwenye ministry akasema, mimi niwe mkweli, TAG siwezi nikatumika nao. Kwa sababu gani? Wanawabana wachungaji mno kimatoleo. Wanawabana vibaya sana. Kila mtu anapaswa kuongea seti? Wanabaniwa sana. Na naomba niongee kwa sababu hapa niko madhabahuni. Iko hivi. Wazee wetu waliotutangulia kwa busara zao walisema hivi, hizi zaka ilibidi ziwe za mchungaji zote apewe kulingana na maandiko. Si sawa jamani? Yaani zaka ni za mchungaji kibibilia. Ni yake Mungu alimpa kwa kuitikia kuingia kwenye ofisi hii. Maana Mungu ndiye mwajiri wa baba huyu. Na hawa wana wa Israeli, Mungu akasema huyu sasa Jose, ndivyo Mungu akasema, hatategemea wazazi wake, anaachana nao, anategemea wana wa Israeli ambao ni nyinyi. Waisraeli nao watamtolea Bwana. Sasa wakitoa basi itakuwa baraka kwa kuhani. Ndivyo ilivyoandikwa. Sasa wale wazee wetu waliotutangulia zamani, wakati imani zetu hizi zinakuja, wakasema sisi hatuna wamishonari. Huruma yao na Roho alivyowaongoza. Ninawapenda kwa kweli. Nawapenda sana. Kwa hiyo tuchukue mapato yote, zaka, sadaka ya hiari, malimbuko akayacha kwamba atapewa mchungaji, shukrani atapewa mchungaji. Sasa hizo zaka basi zijenge ufalme, ili kamfuko kakinoga, vyuo vya Biblia vijengwe, Nini vijengwe. Kwa tulipookoka tunakuwa tunaingia kwenye imani na tunaambiwa hayo, tukakubali kwamba haina tatizo, acha na sisi tujitolee, tutakuta thawabu zetu kwa nani jamani? Kwa Mungu. Tumekubali hivyo.
Amen.
Sasa hili ndilo kundi lililopandwa pale karibu na njia. Twende la pili kwa haraka haraka kwa muda.
Kundi la pili.
Kundi la pili,
Naye aliyepandwa penye miamba,
kwenye mwamba. Miamba ni miiba au miamba?
huyu ndiye Miamba.
Wasomaji ni nini hapo wote kwa pamoja? Miamba. Miamba ule udongo mgumu.
Ndio.
Twende.
Huyu ndiye asikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha. Lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa.
Karibu. Anasema kundi hili ndio wale watu ambao mbegu zinaanguka kwenye miamba. Baba wewe shughuli yako ni ndo mambo yenyewe haya. Kwenye mwamba kitu kinaota. Kitu kinastawi. Ndo hapa. Ndo kundi litako nayo. Lakini turudi kibiblia. Maji yalitoka kwenye nini mbele ya Musa kule? Nasema tena, maji yalitoka kwenye nini mbele ya Musa ile? Kwa hiyo kundi hili lina uwezekano wa kumwaga baraka kutokea siete, ila likifanya nini? Likibadilika. Sasa sifa zao hawa ni kwamba mbegu zinatupwa pale, ila kwa kuwa hapana udongo, yani mule ndani huyu bwana hana ile hifadhi udongo. Udongo ni kile kitu kinachotunza mbegu. Zikae udongo ukae, upate maji vizuri. Ni mgumu, ila ana kasifa kamoja tu, ana furaha, anapokea neno kwa furaha. Neno likihubiriwa hapa, jamani, tuna mchango wa ujenzi na mchango huu wa kujitolea, kila mtu anakwenda kutoa hela yake ya miezi mitatu zabihu kwa kujizabihu kwenyewe kwa Bwana. Hebu makofi. Anasimama, sema mchungaji yule. Ndio maana tunakupata maendeleo yetu haya. Unaona anavyoshangilia. Haya, anaenda nyumbani. Mwezi wa kwanza mtoto anaumwa, mwezi wa pili ana mafua, mwezi wa tatu anafika siku ya ibada ya kupeleka dhabihu nyumbani mwake Bwana, haji ibadani. Waswahili wanasema ana dodge. Wanauliza Amani yuko wapi? Hata simu leo hatumpati. Anawazia nitakosa wiki hii, hawatahimiza, na wiki inayokuja watasema tena. Ile wiki ya tatu watakuwa wamesahau, maana tuna mzee wa kanisa pale avaa suti. Akisimama yule baba, hapana, hebu ngoja kwanza ongee yapite. Kwenye udongo mgumu hazioti mbegu. Sema amen. Turudi kwenye kichwa cha somo. Unajua vitu Mungu anavyotupa sio vyetu, ni vyetu pamoja na yeye. Sasa huyu bwana amepata 200,000. Mungu anamwambia hebu toa laki tupeleke kwenye ujenzi. Kwa sifa zake laki hawezi akatoa. Kwa ugumu huyu, kwa sababu ni kwenye mwamba, umepata 300,000, hebu toa 200,000. Kwa sifa zake huyu hawezi akatoa. Mchungaji, mimi kabla nilipoachana huko kuchimba, nilikuja huku tukaanza kwenye ujenzi wa kampuni moja. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja, baba mdogo, alikuwa hapo chuo cha ardhi pale, ni maarchitect yule bwana. Yale majengo ya Msimbazi yale ndiyo alikuwa anachora, alafu tuko pale. Sasa mimi niliajiriwa katika kipengele cha kuwalipa watu pesa na kuleta matilio site. Wanaandika cheki, naenda pale Ubungo NMB, pale Ubungo kwenye kituo cha zamani cha stendi ya mabasi pale Ubungo. Mbele kidogo unapotaka kwenda kwa Mlokole kuna NMB iko pale. Ndipo nilipokuwa nachukulia pesa pale. Sijui kama unanielewa. Sasa nilipofanya kazi miaka yote mimi nilipewaga kinua mgongo.
Nilikuwa kiinua mgongo. Nakuwa kiinua mgongo, nimeitwa sasa kwa mchungaji sasa kama mwaka mmoja au miwili. Roho Mtakatifu akasema hivi, Siame. Akasema naam. Umepewa kiinua mgongo? Nikasema ndio. Akasema hela yote hiyo sio ya kwako. Hiyo pesa ya kiinua mgongo sio ya kwako. Nifanyeje? Akasema peleka yote kanisani pakajenge nyumba za kukaa watumishi. Wapendwa, naongea hapa nimevaa suti nyeupe kuonyesha, suti nyeusi kuonyesha mimi ni Mwafrika wa kweli na sitaki kusema uongo. Mke wangu mpenzi hakununua hata sidiria. Hakununua. Mimi sikununua hata ndala za kwenda bafuni. Nilikuwa na bwana mmoja Mchaga Ngomuo na rafiki yangu mmoja anaitwa Mbwambo, wakasema mchungaji, hela yote tumempa Mungu. Sasa basi tukate hili eneo huku kulikojengwa nyumba huku kuwe kwako, eneo ni kubwa hili lina mita 90 urefu kwa mita 40 upana, tukate huku chukua. Nikasema sikilizeni, Mungu sio masikini kwamba kwa kujenga nyumba hapa ndo mnikatie eneo. Hapana, acheni, Mungu anajua. Kundi hili hata Mungu aongee apige kengele, aongee zipigwe kama zana za usiku zinazotuamsha, hawezi kutoa. Kundi hili hapa ni vile vile, hawezi akatoa. Hawa wanaitwa kufa kufaana. Afe beki, afe kipa, ndo hawa. Mungu ongea, mimi sikuelewi, sikusikii. Na unayesemaga Roho Mtakatifu upo, upo kwa ajili yako, sio kwa ajili yangu. Pesa yangu niachie, sauti yako endelea nayo. Toa hawa. Hawa to. Na hawa ndo wewe. Narudia tena. Na hawa ndo wewe. Zaka yote unakula wewe na ushibi umeshindwa hata kunenepa. Na matatizo yako hayaishi na zaka unatafuna. Maana tafuna zaka humalizi matatizo. Alafu kuna wale wanaompimia Bwana. Kuna wale wanaompimia na Bwana. Analipwa milioni 2, baada ya kwamba alete 200,000 nyumbani mwa Mungu, analeta 50. Kwani unafikiri Mungu ana haja na hela? Mungu ana haja na moyo wako. Hawezi akakufanya kuwa lango la baraka. Wewe ni kisu cha kuchinjia vitakatifu vya Bwana. Mwisho, ili nimalize mifano hii. 2, Mungu hawezi akakutoa hatua moja kwenda nyingine, kwa sababu kama alikufikisha kwenye milioni 2 umeshindwa kutoa 200,000, je, akupeleke kwenye milioni 5? Ufai hata kwa dawa. Tukuunge kwa nini? Tuweke ndimu, tuweke pilipili hoho, pilipili manga, kitunguu saumu, hunogi. Wewe nitazame kwa nguvu, hunogi. Utaishia hapo. Na Mungu alivyo, ulikuwa kwenye milioni 2 unashuka. Siku moja mchungaji, pametokea kizaazaa kwangu pale. Yaani lile lilikuwa fundisho la uhalali. Nimelipa saluti Bwana. Nilikuwa na wamama wawili pale kanisani. Wote walifika darasa la form 4 hawakuimaliza kutokana na matatizo mbalimbali. Sasa miaka ile kukatangaza, jamani, kazi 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 kazi. Kabla ya Baba Magufuli pale pa Kikwete pale, wale watu si watasomaje vyeti vya namna gani, wenyewe walijua huko, wengine kulisiti, si mnajuaga form 4 walilisiti lisiti, Basi wakalisiti walimu huo, Mungu mwema, wakaajiriwa vizuri na serikali. Wakaajiriwa vizuri. Bwana we, mmoja alivyoajiriwa akaleta limbuko nyumbani mwa Bwana. Mmoja, sema jina lako. Sema jina.
Sijali.
Sijali. Wa pili Amani tu.
Amani.
Wakala zote. Akaja Baba Magufuli ambaye Mungu amemuita kwa haki.
Kakapita kale kaupepo mliko kasikia kwamba pana vyeti feki, pana vyeti nini, na kweli vilikuwepo vingi sieti. Sasa wale washirika wangu huko ndio wamejidunduliza dunduliza hivyo hivyo. Mimi nikasema ngoja nitulie niyaone katika kwa aliyetoa limbuko na yule ambaye hakutoa. Baba, acha Mungu aitwe Mungu. Wagalatia inasema Mungu haziaki. Chochote apatacho mtu ndicho atakachovuna. Tumekaa kidogo, ikaja barua kwa yule ambaye hakutoa zaka, hakutoa limbuko. Dada fulani bini fulani, wewe hata akaunti yako sasa hivi imefungiwa, wala jina lako halisomi. Akatolewa. Kakaja kalikotoa limbuko. Kakienda kwenye akaunti ya NMB, akiingiza kadi zinalia hela. Jamani, mbona mimi sikatwi? Akaenda kwa mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu, unajua mazingira yetu haya unayajua. Sasa hivi na hivi. Mwalimu mkuu akasema, kila mtu ana bahati yake. Kama Abijaji alivyo, unavyoulizia vya nini? Mpaka hivi tunavyoongea bado anakula hela. Nasema mpaka hivi tunavyoongea bado anakula hela. Bwana nifanye kuwa lango la baraka zako. Semeni amina katika jina. Kundi namba 3, pendo. Sikiliza baba, binti yako. Karibu niletee pendo mwanangu mzuri.
Naye aliyepandwa kwenye miiba, huyu ndiye asikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai.
Kwenye miiba hiyo. Sawa. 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 Twende. Mwisho.
Naye aliyepandwa.
Basi hapo hapo kwanza.
Amen.
Jamani, hili ndio kundi la kina Pendo. Wanapokea kwa furaha, ila kwa udanganyifu wa mambo ya dunia na masumbufu haya na mahangaiko haya, huwa lile neno wanapolipokea alizai. Hawa ndo inakuja mzee mwenyekiti wa ujenzi anatangaza, jamani sasa fulani fulani hatuja kuona. Anakuja, unajua wana maneno mengi, najua unaelewa, unafikiri yani mimi sikufanikiwa hiki hiki kilie. Wana maneno mengi ya kina Pendo. Udanganyifu wa mali ni nyingi. Kikapu cha sadaka hawakioni kabisa, kimesafiri kimeenda India. Kundi hawa hawaivishi jambo. Mchungaji mzee wa kanisa nani, mwenyekiti wa ujenzi yuko wapi? Ni baba pale. Asante. Na katibu wa kanisa yuko wapi? Sasa naomba nikuulize swali. Ni Boniface, unaitwa nani jina?
James.
James. Hawa wako wangapi hao? Hawa wako wangapi hao? Huyo hatujamaliza. Hawa wako wangapi hao?
Wako wengi.
Wako wengi, lakini kwa hapa wako wangapi unaowaona?
Wani
Wako wanne sana. Sasa mafafanuzi yanasema hivi. Kila mahali popote walipo watu wamekusanyika hao, ile congregation au members wale, anasema lazima litagawanyika kwenye namba 4. Una washirika wangapi hapa? 80, 60, 100, 150, 200, 100. Una washirika wangapi? Masala ni tu kwa mfano, sio real. 80 tufanye. 80 gawanya kwa 2. 40. Okay, sorry. 80 gawanya kwa 4. 20. Tulia. Kitabu chako cha zaka kwa mwezi, wale ambao unasema yeye yawapiga huwa kwa mwezi wanafikaga wangapi? Yaani nazungumza, yani wale wanaitwa non stop, yani piga huwa. Hesabu inakuwa kama average ngapi?
18. 18.
18. Hata 20 hawajafika katika hesabu yao. Yaani hata ile 20 baba hawajafika. Si wako 80? Sasa tukigawanya kwa 4 si tunapata 20? Sawa? 20 wenyewe hao baada hawajafika ni kama 10. Niwaulize swali, somo hili limekuja mahala pake sio mahala pake? Niulize swali, muna wageni na somo la zaka nyinyi?
Yaani hamjui lolote kuhusu zaka? Kwamba ndio mmenisikia leo Siame, hamjawahi kusikia hata Roma wanafundisha zaka duniani. Hata msikitini Waislamu wanahubiri. Yaani hujawahi kusikia swala hili? Nini shida? Jina. Jina mpenda vyote. Jina. Si unapenda vyote? Penda hiki. Kwa Bwana zaka hapana. Ila kuvaa nguo. Nini? Lakini kwenye zaka hapana. Sasa leo tunataka tuungane kwa pamoja. Amen. Tunasema hivi, hawawezi wakatoa 10, hawawezi wakatoa 15. Watu wote 80 watatoa katika jina la Yesu. Amen. Soma kundi.
Naye aliyepandwa kwenye udongo mzuri.
Sasa tunavunja kundi kwa upendo tu, sawa? Naombeni mkasimame pale, nitawaita baadaye. Au sikilizeni. Shikaneni mikono. Shikaneni viduara. Wala msiogopane, hapa ni mchana tu, jua linawaka mkono. Ili kundi tulivunja tusilivunje? Tunataka tuvunje ili kundi tubaki na kundi moja.
Amen.
Sawa jamani? Hebu lisome hilo kundi linalotaka kubaki hapa ndo nilielezee sasa. Twende.
Namba 23. Naye aliyepandwa kwenye udongo mzuri.
Ni nani wewe?
Huyu ndiye.
Sikiliza, nani aliyepandwa kwenye udongo mzuri jina?
Grace.
Ongea kwa nguvu kama mhubiri bwana Grace. Twende.
Grace.
Usiniangushe, hebu sema tena.
Grace.
Baraka. Haya, twende. Ndio anasema Grace.
Huyu ndiye asikiaye lile neno.
Sikia lile neno na kulielewa nalo.
na kulielewa Yeye ndiye azae matunda. Huyu 100 na huyu 60 na huyu 30.
Sasa sikilize. Sasa sikilize. Bless, unakwenda kuzaa watoto.
Amen.
Tunavunja kundi la pembeni mwa njia. Hebu sema nalivunjika katika jina la Yesu. Na unaposema hivi unajivunja wewe mwenyewe moyoni mwako. Ndio maana yake. Hebu sema ndio maana yake. Na inawezekana haka ka kijana niliko kashika haka ndio kwa daftari kapo kila mwezi, ila tu ni mfano. Hapa nilikuwa nakuongelea wewe. Sema amen. Amen. Mbegu zilizoanguka pembeni mwa njia tunazivunja ili zote ziende kwenye udongo mzuri. Sema katika jina la Yesu. Mbegu zilizoanguka kwenye mwamba tunavunja na kuziharibu, na zote tunazikokota ziende kwenye udongo mzuri katika jina la Yesu. Mbegu zilizoanguka kwenye miiba zote tunazivunja na kuziharibu na kuzikokota zote zije kwenye udongo mzuri katika jina la Yesu. Nendeni pale. Kwa hiyo ninyi sasa wote ni wa kwenye udongo mzuri, na baraka za Bwana na neema za Bwana zikawe juu yenu katika jina la Yesu. Simameni sasa pale. Tunakwenda kuwabatiza upya. Simama hapo. Haya, soma namba 3, namba hiyo. Na yule sogea hapa mwanangu.
Akawa
Kwenye udongo mzuri baba. Hatuna haraka na maandiko. Biblia imalizwi siku moja ndugu yangu.
Naye
tuko hapo hapo na tunamaliza hapo hapo.
Naye aliyepandwa kwenye udongo mzuri.
Tulia, ni nani huyo? Sema Ndio huyo.
Grace.
Hebu mnyosheni mkono, sema ndio huyo sasa. Sasa kwa somo letu, huyu ndo anafanywa kuwa lango la baraka zake Bwana. Amen. Angalia sifa zake hapo. Twende.
Huyu ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, Yeye ndiye azae matunda.
moja na kuelewa nalo. Subiri. Subiri. Mwalimu. Mwalimu, hapo simama, nisaidie.
Amen.
Semeni amen. Nani amesema atafeli somo hili? Atafeli, atapata F. Wanaosema watapata A, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mimi nitapata A, mikono juu. Sema amen. Hapo pana kitendawili kingine.
Amesemaje? Hebu twende hapo. Ukienda haraka umeniua. Ukienda taratibu umenifanikisha. Karibu twende.
Naye aliyepandwa kwenye udongo mzuri, huyu ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye huzaa matunda.
Sawa. Na kuelewa nao. Sawa.
Huyu 100,
Subiri. Subiri. Mwalimu,
Naam.
umemwelewa huyu?
Ndio nimemuelewa.
Unaposema kwanza pale alikuwa anamuongelea Pendo. Na huyu, what does it mean? Shuka hapo chini kidogo ili tumpe mwalimu kufafanua tutakuja. Na huyu ngapi? 100. Ni 100 hiyo. Na huyu ngapi? Tulia baba, tulia. Nikamati. Mwalimu, nitazame.
Amina.
Na huyu 100. Nyosha kidole, point mtu yoyote. Point mtu yoyote vile unavyoweza. Yaani point popote, hakuna sana. Yaani ufanye kama hivi. Sio asimame, ni kunyosha tu.
Amina.
Umemnyoshea huyu. Sasa sema na huyu 100.
Na huyu 100.
Mtazame sasa. Nyosha kidole hicho kio kimeelekea huyu huyu.
Na huyu 100.
Na wewe unaambiwa 100, tabasamu basi na wewe. Afadhali sasa. Subiri pale mtego pale, tulia. Sema tena wewe. Mwalimu nyosha kidole kwa yule. Umempoint wa 100.
Na huyu 60.
Mwalimu subiri. Ulisikia alisema huyu?
100.
Ulimpoint nani?
Huyu hapa.
Sasa anaposema na huyu, mwalimu nakuuliza swali. Je, ni yule yule mmoja? Darasa ni yule yule mmoja wa 100? Si mtu mwingine hapa. Ndio maana hesabu inakuwa tofauti. Kwamba huyu 100 anaposema na huyu, si anataja mwingine hapo. Mpointi sasa wewe.
Na huyu 60.
Na huyu 60. Na huyu 60.
Hawakuelewa watu wanafikiri point ile wa 100 maana umekaa upande mmoja, mbona uyumbi? Msikilize mwenyekiti ukasema tembea tembea bwana, mbona huku uji? Na huyo twende.
Na huyu 60.
Na huyu 60
Kwa nini umetoka kwa yule umekuja kwa huyu? Yaani kitu gani kimekutembeza?
Maana kuna utofauti.
Upi? Tueleze sasa tuelewe darasa.
Kwamba huyu amepata 100 lakini huyu imeshuka kidogo amepata 60.
Moja hiyo.
Ndio mpungua.
Na mwingine anataka kutusaidia hapa, kwa nini amesema na huyu 100 na huyu, kwa nini hakwenda pale pale mpaka ameenda kwa huyu? Kitu gani tena kilichompeleka huyu aende huku na atoke kule? Kingine pale. Lakini katika hao hawa huku mliowaacha, lakini na huyu naye alikuwepo kwa hawa wanne.
Amen.
Si mnaelewa jamani? Si mnaelewa jamani? Hai, na huyu ngapi huyo?
60.
Na huyu 60. Twende finali.
Na huyu 30.
Na huyu. Na huyu. Nasema mwalimu, usiniangushe, darasa ni lako. Inua mtu na huyu.
Na huyu
Na huyu. Ngapi huyo?
30.
Jamani, ngapi huyo? Makofi kwa Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu. Sasa hili somo linoge. Nyinyi huko hatuwaiti. Tunarudia kwa hawa watu tulio nao madhabahu. Kwa sababu tulivunja ile roho, tunawabadilisha huko. Ametenda mema Bwana Yesu, ndio maana leo ninamtukuza. Ametenda mema, oho Bwana Yesu, ndio maana. Twende 60. Ana rafiki yake anaweza 30. We baba, we baba, we baba, pokea sifa baba yangu. Baba, mwana na roho, we baba, pokea sifa we. Pokea sifa baba. Pokea sifa. Pokea sifa. Mama. Hawana usumbufu kwenye CMF hawa. Hawana usumbufu kwenye CA hawa.
Usumbufu kwenye zaka hawa. Niseme nini Mungu wazidi? Hawa hawana usumbufu wao. Hawana masengenyo hawa. Hawa ndo kanisani wanasemwa hawa. Ana kimbele mbele. Napendaga kujionyesha kwa mchungaji. Kila siku anapeleka kuku na bata. Filigisi na maini kwa mchungaji kila siku. Eti kwa kuwa anapendwa dada mzuri. Anajipendekeza kwa mchungaji. Kuna kijana mmoja yuko pale mrefu, pengine anafikiri atamuoa. Kumbe ni ile talente, ile kalama ya kuzaa 60, 30, mia na ngapi na ngapi inamsumbua hiyo. Semeni amina katika jina la Yesu. Hawa ndio ambao kwenye zaka vitabu walivyosema yule kaka Kaba na kaka, ndo hawa ndio nasikia kila mwezi wapo. Hawa wakipata hela zaka wanatoa yote. Hawa wanapata yote zaka. Hawana hela wala. Pale kanisani kwangu mimi nina washirika wengi, lakini nina binti moja hatoi zaka 10% ameacha. Anatoa 15. Anatoa 15. Anasema aje? Maana imeandikwa Mungu ni wa kuongeza. Maana wakati Nuhu ametoka kwenye safina, maandiko yanasema Mungu alimuongezea Nuhu wanyama wa kufuga. Mungu sio wa kupunguza, Mungu ni wa kuongeza. Sasa ninawatabiria nyinyi vijana wangu, leo mmebarikiwa kuliko watu wote. Unapozaa, zaa sana. Usisikilize maneno. Usisikilize maneno bwana Miwani. Na uzuri umependeza hata kabla sijakusifia. Usisikilize maneno besti wangu wa ukweli. Unanielewa? Kama zaa vile, zaa pendo vile katika jina la Bwana. Na hawa sasa ndio Mungu anawafanya kuwa lango la baraka. Kwa sababu gani? Tunaingia kwenye Pastors Day mwezi wa 12. Wazee wa kanisa mpo, mnaanzaga kunyong'onyea, mnaanzaga isha. Hata pawe ujenzi lazima mchungaji atunzwe.
Amen.
Vya ujenzi, vya ujenzi, vya mchungaji, vya mchungaji. Imeandikwa mwenyekiti wa ujenzi, ya Kaisari tumpe nani baba? Na ya Mungu tukampe nani? Hii ilipanga TAG taifa miaka hiyo, kwamba inapofika mwezi wa 12 waumini wote katika nyumba ya Bwana wanaungana kwa moyo mmoja, wanakuja na vile vitu ambavyo wazee wamepanga, kanisa limepanga, wanajongea wote, wanakuja kumtengeneza mchungaji. Wazee wa kanisa na mwenyekiti, usiseme angalieni mashine tunayoiingimisha linaweza likawa jimbo la kwanza kwenye jimbo hili, kanisa hili kuwa kubwa. Mchungaji tutetee. Hali jengo hali tofali wala kinono, ni mtu huyu. Sije mkamuua mtoto wa watu. Kwa sababu bila hili jengo leo si yuko yeye anamenyeka huko. Si yuko yeye anamenyeka. Ataishi miaka hiyo Mungu amemkusudia. Jengo hili linabaki na TAG. Umemkumbuka baba yetu Ngoma. Na mimi mwenyewe mchungaji Siame nimemenyeka we mpaka hata hivi leo bado ndo tumeezeka hapo juu, pamebaki mabati 11 yako juu yanamsubiria Jehova. Ninajenga we, mengine watoto wanarudishwa shule, hela zimeenda kwenye mikopo tunayokopa ili tujenge. Maana majengo makubwa kama haya na kukopa mnakopa humo humo kwenye taasisi. Si mnanielewa? Sasa taasisi hazina msalie mtume, kila tarehe 30 wanataka hela yao isome kwenye mashine. Sasa mara nyingine unakuta mchungaji huko huyu umechoka huko huyu. Basi kaka yenu awabariki Bwana. Wape Coca-Cola baba. Sasa unamenyeka we. Alimenyeka mzee wetu Ngoma mchungaji, unajua? Akaandika ukutani akasema mfadhili wetu ni Mungu. Amelala. Wanabaki wanakula wengine. Watalala, watabaki wanakula wengine. Sasa msije mkamwangamiza mtoto wa watu.
Eti sifa moja tunajenga. Hamumjengee peke yake huyu.
Amen.
Yeye huyu hapa ni Msukuma. Akiondoka anaweza akaja Mzanaki. Na inauma kweli. Ambaye tuongee kwanza ukweli ili akili zikae sawa sawa.
Amen.
Mchungaji bwana anataka kutengenezwa na huku jengo lote lile tunajenga, hawezi akasema tuache. Ache yale nini matofali? Ache kwa nini jamani tusimuue mtoto wa watu?
Amen.
Ache kwa nini? Mimi napenda Wachaga. Akifika mahali ukweli ukimkolea anasema tuwezi tukaje Yesu na Maria.
Amen.
Hivi na mimi mnataka niseme hivyo? Msije mwakamwangamiza mtu Mungu wangu Yesu na Maria. Semeni amina katika jina la Bwana. Msije mkamwangamiza hivi. Hata kama mnajenga kitu kikubwa, tuwe na breki. Sasa tutulie, tuelekeze macho Desemba watu. Na usiseme mimi nani jina linanitokaga la baba hapa.
Tarimo, Tarimo, Tarimo.
Tarimo best wangu wa kweli. Na Tarimo usiseme mimi bwana Tarimo ni rafiki yangu huyo, haina matatizo. Na Tarimo usiseme mimi yani ikifikaga ujenzi natoaga milioni 10, natoaga milioni 5, natoa milioni 3. Sasa kwa mchungaji huko, kwa mchungaji tuko wengi bwana, natoa 200,000. Tarimo acha. Usifanye hivyo baba yangu. Vuta mkwanja. Vuta wa kueleweka kabla kujenga kwa Bwana, mjengee na baba. Hebu gonga kwa mwenzako, mwambie hapo pamefika. Mwambie wewe ndo Tarimo. Mwambie wewe ndo Tarimo mwenyewe. Semeni amina katika jina la Bwana. Sasa yale makundi ninapomalizia tushayavunja ya kwenye miamba, pembeni mwa njia na kwenye miiba. Hatunayo. Sasa sifa ya watu wa udongo mzuri ni tatu tu nataka kuambia. Wanalisikia neno na wanalitendea kazi.
Amen.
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 Jamani, amina. Naanza kuwafunza sasa wa udongo mzuri sasa. Wanasikia neno, wanalitendea kazi. Usimdanganye mzee wa ujenzi kule. Amekaa na litabu likubwa lirefu, alafu hatujakutiki jina lako. Wanasikia neno na kutendea kazi. Moja. Mbili, wako kwenye Isaya 58. Ni wale ambao wanatetemeka wanapolisikia neno. Semeni amina katika jina la Bwana. Mwisho ni wale wanaojipendekeza kwa mchungaji na kwa Bwana Yesu.
Amen.
Ukisoma Luka sura ile ya 8, palikuwa na wale wamama waliokuwa wanajipendekeza, mnawafahamu. Yesu amechoka huko na kanzu na mavumbi na nini. Anasema anakuta wale akina mama. Kuna sabuni. Kanuni ya Waebrania, hawa watu kwa sababu kwao ni jangwa, walikuwa wana mambo kama mawili au matatu kwa mtu aliyetoka safari. Katika historia tunasoma katika vitabu. Moja, kutokana na vumbi katika zile nchi za Israeli, Palestina na miji kadha wa kadha. Mgeni akifika, moja, walikuwa wanampa maji ya kunawa. Mbili, wanampa sabuni. Mwisho wanampa chakula. Ndio maana naona Ibrahimu akasema walikeni hao wageni. Desturi zilikuwa zinakwenda namna ile katika ile miji ya wenzetu. Sasa jipendekeze kwa Yesu na kwa mchungaji. Sasa na hapa tulipo ni kwa mchungaji. Maana mchungaji Mboma marehemu siku moja alienda Lindi kuhubiri Injili. Basi wamehubiri Injili jioni, kule kuna mikuku mikubwa. Wale tunaotoka Masasi, marafiki zangu wa Masasi wale. Masasi, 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 si tupo wa Masasi? Kuna mikuku mikubwa, si unajua? Ni mikuku mikubwa kweli. Alafu chapati zao sio za kunyima. Chapati za hapa, chapati za Dar es Salaam hapa. Yaani chapati za Dar es Salaam, kachapati kamoja ni kama mswaki unaingiza. Yaani unaenda naomba supu kwa chapati. Anasema anaita kachapati, yaani kamelala kwenye sahani kama leso. Sasa chapati ziko kule Lindi na Mtwara. Lisahani linajaa chapati. Alafu ni mguu la kuku, wakililaza wamelilaza kweli. Sasa Mboma siku ile jioni wamelaza miguu ya kuku na maziwa. Mboma wakati anakula alimaliza, aliwaambia maneno haya. Akaambia, mabinti zangu, ndugu zangu, washirika wa Maria, hamjamuona Yesu amekuja hapa, mnafanya mambo haya, lakini mnafanya kwa imani. Naombeni niwaambie, Yale ambaye angewatendea Yesu kwa huduma hii, kwa sababu huu mdomo unaokula ni mdomo wa Yesu kwa niaba. Basi kwa kuwa nimekula, Bwana anakwenda kuwatokea katika jina la Bwana. Hatulete ng'ombe ya maziwa. Ukileta hapa siku ya Pastor's Day, hatulete kuku, hatulete kitimoto. Nina bwana mmoja anaitwa Ngomuo, anafuga wa nguruwe hapa. Amenipa nguruwe watatu. Nisikia tu anapiga simu, "Halo baba." Ngomuo ni mtu wa Moshi huko. Yuko Mwika Kondeni kule kwao kule. Ile njia ya kuelekea Tarakea kule. Sasa Lomlombo kule. Sasa yuko hapo Mwika karibu na soko la ndizi nyuma hapa. Lamani tu hiyo. Amefuga nguruwe. Akasema baba anafugia hapo kwa baba. Nina nguruwe watatu. Baba hao wote ni wako. Nikasema Mungu akubariki mwanangu. Niseme nini kwako? Sema wasiumbe wala wasiumwe. Mimi nafanya kwa Mungu. Juzi alichinja Jumamosi. Nachinja. Nakupa nyama ofa kilo 1. Unanua ngapi wewe? Nikasema niongezee 4 ili ziwe 5 tujifariji kulialia kwa matatizo ya washirika wanatusumbua. Leta nyama kilo 5. Jana juzi akasema niuze yule nguruwe. Sasa kuna zaka uko bado mbali kufika, naomba hiyo zaka nitume. Nitume tigo ni maana kuna sogesha. Nikasema umefanya vizuri, ungetuma tigo pangepita maji. Weka fola.